Masanja Television, we do gospel.
Aloiba ni mtoto yule mama. Umeona? Lakini kutokana na uzembe wake mimi ikabidi nimpime sasa yeye ni kwa nini kataja jina la Yesu. Amelitaja jina la Yesu, amedhamiria kwa sababu Yesu wachawi wanamuogopa na Yesu waganga wanamjua. Kwa hiyo huyu alomtaja ni Yesu, mbona mimi sisikii kitu chochote? Akitajwa Yesu kama kweli wewe ni mtu mbaya, unasikia hali kweli ili jina limetajwa na mtu ambaye yuko sahihi. Lakini sijasikia kitu chochote. Nikamuuliza jini wangu mmoja tu Rohani, nikamwambia hivi inakuwaje? Mbona katajwa Yesu afu sisikii kitu chochote? Akaniambia udada amezini jana. Amezini jana tena kazini na mume wa mtu. Kwa hiyo huyu tunampa hiyo kesi ya simu. Yesu anataka kuzalilisha na sisi tunamzalilisha. Nikamwambia okay sawa. Pale pale nikampiga jini yule dada. Alipomtupia jini, ile jini likaanza kulipuka. Lakini sauti anaongea na yule dada anasema mimi kweli nimeiba simu na simu nimeenda ficha ndani, ngoja nikawaletee. Kumbe aloiba simu ni mtoto wa kiume na akaenda ificha ndani, lakini kutokana ni jini ndo anajua jini, unajua hata ufiche kitu anajua. Kwa hiyo yule jini alienda fumbua simu ile akaileta akasema simu yenu hii hapa, naomba mnisamee sana. Anakuja anatoka yule jini anasema, "Oh, kwani imekuwaje? Mbona mimi sijielewi?" Nikamwambia hujielewi? Ulichokifanya umekiona. Unaiba simu ya bosi wako inakuwaje? Bosi wake akampiga, akamnyima na mshahara, akamwambia ondoka, akaondoka, lakini kajaribia mwenyewe. Kwa hiyo hiyo inatufundisha nini? Inatufundisha kwa walokole wengi wanataja jina la Yesu pasipokuwa na Yesu kweli ndani yao. Na ndio kitu ambacho nimejifunza mimi mpaka sasa hivi.
Walokole kutaja jina la Yesu alafu Kristo anakuwa hayuko kweli ndani yako. Unaliwekaje hilo? Unaweza kutupa comments yako hapo chini ukatuambia wewe umeshashuhudia hao walokole wa namna hiyo, na kama ndio basi tuambie. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nikwambie tu bado tupo katika Nilipotoka na Bwana Dastan Simon. Tunazungumza masuala mengi sana. Amegusia swala la kula watu. Ni swala ambalo kwanza nimeanza kuogopa, hata hapa nimekaa naye Evans na Koile Thamon, tafadhali sana chonde chonde popote mlipo, waiteni OK Security popote walipo, wawepo tu around kwa sababu inawezekana. Sijasema ni mimi lakini naanza kupata hofu kidogo. Anyway, turudi kwenye kula nyama. Zile nyama mlizokuwa mnakula mlikuwa mnaona ni watu kabisa ama mnaisikia ladha gani?
Unasikia ladha nzuri. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Nyama ya mwanadamu tofauti na nyama ya mnyama ya kitu chochote, kwa sababu ya mwanadamu kwanza ina chumvi, alafu isitoshe yani ni ina ladha tofauti kabisa. Kwa hiyo na ndio maana wachawi wengi wanapokula nyama za watu hawataki kuacha, kwa sababu ni tamu kuliko kitu chochote. Na ndio maana hata watoto waliokuwa tumboni, wale ambao bado hawajatoka, akiwa na mtu miezi 6 tumboni kwa miezi 5, wanapenda sana wachawi kuchukua mimba kama hizo. Kwa ajili gani? Wanaona kwamba yani ile wanakula mpaka mfupa, yani wanaita kwamba ni nyama ambayo yani haina mfupa. Ushanifahamu kwamba yani ni nyama ambayo ishakuwa vizuri haina mfupa. Kumbe umeshanielewa shehe wangu. Kwa hiyo ile wanakuwa wanakula vizuri. Kwa hiyo wanakuja kuta, kwa mfano unapomuua mtu kuna uuaji aina mbili. Kuna kumuua mtu kwa ajili ya kumchukua ili akusaidie kazi, si ndio? Msukule. Ile uuaji ule ni tofauti na mtu ambaye kauliwa kwa ajili ya nyama. Si ushanielewa? Msukule ndo unaruhusiwa kumuua mtu yoyote. Nyama huruhusiwi kumuua mtu yoyote. Si ushanielewa? Huwezi ukasema kwamba nataka nile nyama lakini ukamuua mtu yoyote ambao unamuona tu nataka nyama yake. Haipo hivyo, wangekuwa wanaisha wengi. Kwa hiyo msukule ndio unaweza ukamuua mtu yoyote. Nyama lazima umuue mtu ambaye una unasaba naye, ambaye ni ndugu yako. Ushanielewa? Mimi ninachofurahi ni kitu kimoja. Mimi kabla sijawa mchawi nilimilikishwa vitu vikubwa sana. Na ndio maana yule mzee wakati kabla hajafa akaniambia wewe utatembea lakini sehemu yote utakuwa na mimi. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi nimebahatika kitu kimoja. Katika familia yangu sisi tumezaliwa wanne. Sije kuua hata mmoja. Na haijawahi kutokea. Kwenye familia yangu mimi sije kuondoa mtu, lakini nyama nimekula ya mtu.
Mpaka sasa labda kwa idadi ya haraka haraka umeshakula nyama ngapi? Watu wangapi?
Siwezi nikajua idadi yake. Siwezi nikajua kwa sababu nakumbuka vikao ambavyo nimehudhuria ni vingi. Vipo vikao vya mikoa nimehudhuria na vikao vya wilaya. Unajua tuna sekta ilikuwa, kuna sekta za wachawi, zina sekta nyingi, kuna sekta za mikoa, kuna yani huwezi tu kavamia eti mchawi labda wa Tabora akaja tu moja kwa moja mpaka hapa Dar es Salaam akaja akakuloga tu wewe. Lazima kwanza naonana na mwenyekiti wa pale ambaye ni mchawi ambaye tumemwamini, ambaye huyo ndo anampokea na yeye ndo anamuelezea sababu za kutaka kumuondoa yule kwa ajili gani.
Okay.
Kuna story nyingi pia tumewahi kuzisikia kuhusiana na swala zima la wachawi, kwa sababu wewe ulikuwa ni mbobezi kwenye hizo mambo wakati huo, kabla Mungu hajakutoa huko ulipokuwa. Stories zinakuwa ni nyingi, watu wanakwenda kuzimu, sijui kuna njia ya kwenda kuzimu, wengine wanakuambia sijui ukienda pale Selander Bridge kuna njia ya kwenda kuzimu, ukienda sijui pale baharini kabisa katikati unatupa sijui mayai 8, sijui mayai 7, sijui mayai 3, yani sijui ukienda mayai mlango unafunguka unakwenda kuzimu. Ikoje hii? Kuna uhalisia wowote kwamba kuna watu kweli wanakwenda kuzimu na wanakwenda kukutana na ibilisi, ama ilikuwa tu ni mazingaombwe, mnajikuta tu kwenye hivyo vikao vyenu, mnajikuta mmekaa sehemu kama kuzimu tu mfano, ama inakuwaje?
Unajua umeongelea hizo ni njia ambazo wanatumia, lakini uchawi kama uchawi ni tofauti na Freemason. Sio, ushanielewa? Njia za Freemason ndo wanajua tunaenda vipi kuzimu. Wao wanajua kama wanavyojua wao, kwa sababu mimi sihusiki huko, siwezi nikazungumzia hilo. Lakini kwa wachawi, mchawi kama mchawi kwenda kwake kuzimu, labda tuseme kuna njia ya kwenda kuzimu, hakuna njia ya kwenda kuzimu. Yaani njia sijui anaenda chini, sijui anaenda wapi, hakuna. Iko hivi. Mimi ninachokumbuka zaidi, unachukua mavazi ambayo umepewa kwa ajili ya kazi yako. Unaposema umeyavaa, basi unanuia kile ulichoambiwa. Pale pale unajikuta upo katika hali nyingine. Yaani unajikuta upo, na ndio maana unakuja kukuta hata mtoto kama kashalisishwa uchawi, unaweza kuongea naye hivi haitikii, kumbe yuko mbali, yuko na wenzake kwenye vikao, kwenye nini, anakuwa hivyo. Umeona? Kwa hiyo ile ndio watu wanaita kuzimu, lakini sio kuzimu, anakuwa yani kwamba kaondoka, yupo katika hali nyingine na vikao na watu wengine. Na vile vikao tunavifanyia kwenye majumba labda ambayo hayajaisha, au aidha unajenga nyumba yako hatutaki iishe kwa sababu ya nyumba tumependa tufanyie vikao, tunaifilisha ile nyumba tena ukipata pesa sisi tunachukua. Kwa hiyo tunafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo majumba kama hayo ndio ambayo ilikuwa tunatumia. Aidha kuna nyumba nyingine ambazo mchawi anajitolea kabisa kwamba bwana, humu mtakuwa mnafanya vikao vyenu. Anaandaa sehemu ambayo yani mtu hagusi. Umeona? Ilikuwa tunaishi hivyo. Lakini hakuna njia labda unaenda sijui Selander Bridge, sijui pale Selander ni sehemu tu ya kufanyia tu vikao. Kweli ipo sehemu pale ya kufanyia vikao ambao watu wanakutana pale usiku. Umeona? Lakini sio kwamba pana njia ya kwenda kuzimu, hapana.
Yani pale Selander Bridge kuna sehemu ambayo mnakutania nyewe kufanya vikao.
Ilikuwa mimi wakati nipo huko. Kwa sababu ukisema ukiniambia kwamba mnakutana, kwa hiyo mpaka sasa watu wataweza kuniogopa, wataona kwamba huyu jamaa kumbe bado yuko hivyo. Hapana, ni kwamba mpaka sasa hivi bado vikao vyao vinaendelea. Umeshanifahamu? Kwa hiyo vikao vinavyoendelea pale ndio unakuja kuta kama umesalitiana au imetokea labda kusalitiana kwenyewe, yani unakuja kuta labda mtu usaliti unakuja hivi, wewe umekula nyama ya mwenzio, alafu unaambiwa mtoe mtoto wa fulani, hutaki fanya. Kwa hiyo pale wewe ni msaliti. Unakuja kuta wanaweza wakakutenga pale kwa muda wao ambao wanataka, lakini wanakupa muda, na pia ukishindwa wanakumaliza, wanakuua. Umeona? Kwa hiyo pale ndio sehemu ya hukumu, yani pale Selander. Umeona? Hizi sehemu nyingine zote ni sehemu za kawaida tu, vikao vya kawaida, lakini kwa pale Selander ilikuwa ndo vikao, yani labda umefanya kosa, umefanya nini, ndio ilikuwa tunakutana pale. Bwana fulani kafanya.
Kwa hiyo pale Selander Bridge ndo mahakama kuu ilikuwa ya kichawi wakati huo, au ndo mpaka sasa inaendelea? Maana wewe umetoka huko ukaacha watu mambo yanaendelea. Na maana pale Selander Bridge ndio ilikuwa mahakama kuu, yani kwamba hukumu ya mwisho kabisa, huyu mchawi kafanya hiki, Tanzania nzima wanakutana pale, anahukumiwa, kesi inaendelea.
Ile ni kwa Dar es Salaam, sio kwa Tanzania nzima. Ile ni kwa Dar es Salaam yote wanakutana pale, kwamba ndio mahakama yao ya kukutana pale. Ukiona mtu katolewa mkoani mpaka analetwa pale, anakosa kubwa sana. Yaani kosa lake linakuwa ni kubwa na ni zito. Lakini kwa mtu tu atoke mkoani aletwe mpaka pale, lazima kwanza kuna gharama lazima waitumie. Unajua wachawi pia kuna gharama zao, na ndio maana mchawi unapomkamata usiku, kwa mfano umeongea naye vizuri, anaweza akakupa hela. Umeona? Kwa sababu mchawi yote anakuwa na hela, ndio maana mchawi anakuwa na pesa nyingi za chumoleta, lakini hawezi kuzitumia. Ushanifahamu? Kwa hiyo wachawi wanakuwa na pesa. Kwa hiyo pale inachokuwepo, kwa maana kama umefanya kosa kwa mkoa huu wa Dar es Salaam, umeambiwa utoe mtu fulani na muda umepewa siku 7, hujatimiza, kinachokwenda ni hukumu. Hukumu ile ndio tunaenda pale. Ndio ilikuwa tunaulizwa sasa, jamani, huyu mtu kafanya hivi kafanya hivi na sheria yetu ni hivi. Je, tunafanyaje? Tunamwambia bwana, tunakupa siku 7 za mwisho. Hizi siku 7 za mwisho tunazokupa, tunahitaji utuletee huyo mtu hapa. Usipomleta basi kitakachokukuta sisi tunajua. Na kipindi hicho nakumbuka kwamba hakuna mchawi ambaye alikuwa na nguvu, kwamba yani mtu ana nguvu kuliko yani anipite mimi, ilikuwa hakuna. Kwa hiyo ilikuwa nafanya lolote lile ambalo nalitaka.
Umeona? Kwa hiyo mimi uwaga mara nyingi kutoaga hukumu ilikuwa siwezi. Ilikuwa namtumiaga, kuna mtu mmoja mpaka sasa bado anaendelea, kwa hiyo sio vizuri kumtaja jina lake. Kwa hiyo ilikuwa tunafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba huyu kosa lake limeshindikana na tumempa tena siku 7 akashindwa, ndio yule mtu anatolewa kwenye kile kikao cha wachawi, anaweza kuuliwa. Na kuuliwa kwenyewe sio kwamba anafuatwa labda anakatwa panga, hapana. Yaani jinsi alivyojicomment ndivyo atakavyoondoka. Ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo atakapoondoka yeye sasa anakuwa anatutumikia. Sio kwamba ni anakufa basi atakuwa labda tunamla, hapana. Yeye atakuwa anatumia adhabu. Adhabu ile anaitumia akiwa kafa. Kwenye ulimwengu wa kawaida tena haonekani. Kwa hiyo anatutumikia vipi? Inawezekana tukamfanya kuwa labda ni ng'ombe, tunampanda. Ni mwanadamu lakini unaweza ukapanda juu na kupeleka sehemu yote unayotaka. Umeona? Kwa hiyo au anakubebea vitu vyako ukiwa unawanga, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa sababu nataka nikuelezee kitu kimoja. Ukisikia mchawi na mwanga ni vitu viwili tofauti. Mchawi kazi yake ni kuua. Yaani mchawi anaweza kutengeneza jini akakutupia ukafa, lakini mwanga hawezi. Mwanga ni mtu ambaye anajifunza uchawi. Mwanga kazi yake ni kusababisha kuchoka. Anaweza akaingia ndani akakutoa nje, akakusotea, ukalima kidogo, yule ndo mwanga, ndo kazi zake. Kwa hiyo wale ndo tulikuwa tunawatumikisha. Bwana, hebu nataka vijana wanne ambao nataka walime sehemu fulani, basi tunamtuma mwanga kama vile ndo shemasi tuseme. Mtanisamee mashemasi wenzangu. Kama vile ndo shemasi. Kwa hiyo mimi kama mchungaji namtuma, bwana wewe niletee vijana wanne wafanye kazi yangu. Kwa hiyo yeye anaenda watafuta vijana wanne usiku, anakufuata kama wewe na nguvu zako, unalala bila kuomba, ufanye dua yoyote, anakuchukua tu, anakutoa nje, anakupa jembe, unafanya kazi za kulima. Unalima, ukiamka asubuhi umechoka. Umeona? Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo ambavyo anavifanya mwanga. Lakini mchawi kazi yake anaangalia huyu mtu ana maendeleo gani, anaendelea kitu fulani, kwa hiyo hichi kitu kitanikosti, anakumaliza. Kwa mfano, kuna kanisa moja lipo ambalo sisi tulikuwa tunalifelisha lisiendelee kuendelea na huduma. Ile kanisa kwa sababu lilikuwa lipo karibu na msikiti. Kwa hiyo ilikuwa kuna vitu fulani
Kabla tujafika huko kwenye story hiyo ya kanisa, tumeshuhudia safari yako kutoka kwenye Bwana Omar Abdalla ambaye ulikuwa ustadhi mkubwa sana wewe pale Tanga, kabla ya kuja kuwa Dastani hapa katikati, japo ulikuwa jina la Muyombo, lenye maana ya nyoka, ambaye ni aina ya nyoka ya koboko. Watu wengi kwa wanaomfahamu wanamfahamu huyu. Tumeona historia yako, ulikuwa mzee wa kupaa na ungo, lakini pia ulikuwa ukitengeneza mwenyewe nyungo, lakini pia umekuwa umetumia mafuta ambayo yalikuwa yakitumika kwenye nyungo hizi ilikuwa ni damu za watu. Na mara nyingi damu hizi mlikuwa mnatumia za watu wazima,
inategemea ni mtu gani ambaye umemchukua katika familia yako. Kwa hiyo ilikuwa hupangiwi kwamba ni mtu gani.
kwa sababu tunaamini kwenye magari kuna diesel na petroli. Sasa kuna yale mafuta ambayo mlikuwa mnaamini haya ndo yana kasi sana sana, yalikuwa ni mtoto, mtu mzima, ama ni namna gani?
Mafuta ambayo yalikuwa na kasi sana ya mtoto.
Masanja Television, we do gospel.